Alikuja mweusi kabisa, lakini Mungu ametenda muujiza.
Mm. Mm.
Baada ya kumwombea hata sura yake inarudi sasa.
Kabisa.
Lakini leo utamwona Bwana zaidi.
Mm.
Mungu anaenda kukutendea mambo makubwa. Jana wakati nakuombea nikawa ninaona wachawi wanaanguka, wanapigwa, na wengine wanasema tumemshindwa huyu sasa, hebu tumwache, manake tuking'ang'ania tunakufa. Hebu tukimbie tujiokoe nafsi zetu. Sasa nataka nikwambie uko salama kwa jina la Yesu. Uko salama kwa jina la Yesu. Uko salama kwa jina.
Amen.
Walikuwa wanakimbia jana wachawi wakati anaombewa, wakasema tujiokoe maisha yetu, manake tukibaki tuking'ang'ania hapa tunakufa. Hebu tukimbie. Nikaona wazee wawili wa kiume, wa baba, wa babu, lakini na mama na bibi mmoja, yuko mzee amekaa hivi namna hii, ni kama yani hata ukimuona huwezi kukataa kusema ni mwanga, ni mchawi, lakini wamepigwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wamepigwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunarejesha vilivyoliwa na palale na marumaru na turutu katika jina la Yesu.
Ndio.
Bwana acha akakushangaze kwenye ibada ya leo. Acha Mungu akakufurahishe. Acha Mungu akakutendee mambo makubwa. Acha Mungu akafanye kitu ambacho ukitembea unabaki unanena kwa lugha.
Ndio. Yes.
Oh, shando mana rakato mando.
Ndio.
Ukatembea ukinena kwa lugha kwa jina la Yesu. Mungu leo anafanya kitu cha historia kwenye maisha yako. Leo Mungu anatenda jambo. Mungu akubariki sana.
Amen.
Alikuja jana mweusi, leo anang'aa namna hii. Anang'aa namna hii. Mama ushangae.
Kweli kabisa.
Ushangae.
Yuko tofauti kabisa.
Yuko tofauti na jana kabisa.
Mm.
Jana alikuwa aliota ndoto. Hebu sikia. Aliota ndoto, ameanza kubadilika, amekuwa mkaka. Yaani uso wake wote umekuwa mkaka, mwili wake wote umekuwa mkaka. Alafu ghafla ile hali ikaanza kutokea mwilini.
Mm.
Aisee, Mungu akakung'arisha kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi na vigelegele.